Kwa yote tunakushukuru, japo machozi yanatutoka, ushukuriwe. Umefanyika daraja kwa watu wengi. Yeah. Hakika Mungu alikutumia wainua wengi, tumeona vipaji vingi vikipitia mikononi mwako. Tulikupenda sana, lakini Mungu amekupenda zaidi. Pumzika kwa amani.
Tulikoelekeza.
Wote yetu safari ni moja, hata kama tusipokumbushwa.
Atasimama juu ya nchi, na baada nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Hatukuja na kitu duniani.
Mwanangu, nifundishe hesabu siku
Bwana ameondoa, alitoa,
najua udhaifu wangu, nijipe moyo wa hekima.
na Bwana ameondoa.
Duniani kuna miba ya kuvunja moyo, ya kutukatisha tamaa.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Katika misa hii tunakuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya mzee wetu Raphael Kubaga. Tunakuja kwa ajili ya kuomba faraja na amani kwa ajili ya familia ambayo kwa miaka mingi ilizoea kumwona na kuishi na ndugu yao mpendwa wao huyu, ili wakati huu ambapo roho yake imetwaliwa na mwili wake unakwenda kuwekwa kaburini, amani ya Mungu ibaki kuwa pamoja na familia yake. Lakini pia tunakuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi nyingi ambazo ndugu yetu huyu aliyetwaliwa alizifanya kwa kanisa lake. Na hivyo basi, kama kanisa tunakuja kumshukuru Mungu na kumwomba atupe amani na utulivu na faraja wakati huu ambapo mpendwa wetu hayuko pamoja nasi. Vivyo hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchango mkubwa ambao marehemu Raphael Kubaga alitoa katika nchi hii, katika utumishi wake, kwa kazi zake na bidii nyingi alizozifanya kwa wana michezo na mambo mengi aliyofanya katika eneo hilo, ili wakati huu ambapo yeye amemaliza kazi yake hapa ulimwenguni, wale wote walioguswa na maisha yake na mchango wake wabaki na faraja na amani na furaha na kumshukuru Mungu kwa zawadi aliyotupatia. Ni kwa sababu hizo basi tunakuja kufanya misa hii ambayo sasa tuianze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwanza kabisa nitambue uwepo wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Bwana Kadiru, karibu sana. Lakini pia tunaye pamoja nasi muumini mwenzetu, dada yetu Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Daktari Anna Peter Makakala, karibu sana. Tunao makamishna wa sasa walioko kazini na wastaafu wa uhamiaji. Labda ningeomba kwa pamoja maafisa makamishna wa uhamiaji kama tunao wastaafu, kwanza tuwaone kama kuna makamishna wastaafu wa uhamiaji walipo, karibuni sana, tunatambua uwepo wenu, karibuni sana. Lakini basi nitambue sasa maafisa wote wa uhamiaji ambao wamekuja kumsindikiza mtumishi mwenzao, karibuni sana Kanisa Kuu la Mtakatifu wa Bwana. Tungefurahi kuwaona mkisimama, tuwatambue uwepo wenu, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa niaba ya Jeshi la Uhamiaji nasimama mbele yenu kutoa pole nyingi sana kwa familia ya Afande Raphael Agustino Kubaga. Pole nyingi sana zimfikie mama yetu Lilian Kubaga, watoto, wajukuu, marafiki, majirani na wote waumini wa kanisa hili, maanake naye alikuwa muumini wa kanisa hili. Naishiwa maneno mazuri nikisimama hapa na nikimuona afande wetu amelala hapa. Lakini siku ya leo, pamoja kwamba tuna huzuni, lakini tunasherehekea maisha yake hapa duniani. Sisi kama wanafamilia wa idara ya uhamiaji leo tunaitwa jeshi, lakini haikuwa rahisi au haikuwa kitu ambacho kilichomoka kama mbuyu, lakini ni mchango mkubwa sana ambao katika maisha yetu familia ya uhamiaji itakumbuka mchango wake wa Afande Raphael Kubaga. Kipindi chote alikuwa anaitetea, alituachia misingi baada ya uhamiaji kutoka katika idara au sehemu ndogo ya polisi kuwa idara ya uhamiaji kipindi hiko, kubadilisha sheria, taratibu, kanuni mbalimbali katika mchango wake na mpaka tumefika hivi leo. Lakini pamoja na mambo yote ambayo alifanya akiwa nje baada ya kustaafu, aliendelea kutoa mchango wake wa mawazo na tukashirikiana naye mpaka siku ya leo. Mimi sio msemaji leo kusimama hapa, naona kama nimevaa kiatu kizito sana. Nina wakubwa wangu ambao ni watangulizi ambao waliweza kufanya kazi karibu kabisa na Afande Raphael Kubaga. Kama mtaridhia Baba Katibu, naomba nichukue tu dakika moja nimkaribishe. Tuna makamishna majenerali wastaafu ambao walinitangulia, wako hapa watano kama vile ambavyo mmetambulishwa, lakini kwa niaba yao naomba nichukue dakika moja nimkaribishe Afande Kiomano aseme jambo Kidogo tu, lakini najua kwamba yeye ana nafasi nzuri sana ya kuongea na kusimama hapa. Baadaye tumkaribishe katibu mkuu aweze kusema jambo.
Viongozi wengineo walioko ndani, Bwana asifiwe. Nimesoma hapa kwa unyenyekevu mkubwa sana, sikustahili kuwepo hapa, lakini nashukuru kwa mwaliko huu. Ningetaka nishuhudie machache tu ambayo yalitugusa kutokana na mzee Kubaga. Mimi nayesimama hapa aliniajiri kazini, alinifundisha kazi, alinielekeza kazi, na sio mimi tu, na wenzangu wengine wengi. Alileta hali ya muungano. Chombo cha uhamiaji kilikuwa pekee pekee, Zanzibar peke yao na sisi hapa pekee, lakini tulipopata muungano, hao wawili, huyu wa bara na wa Zanzibar, Mzee Masauni kule Zanzibar na yeye hapa, kwa pamoja walikuwa karibu sana, waliweka sheria na kanuni pamoja, walitugusa sana. Mzee Kubaga alikuwa ni dira yetu sisi, alikuwa na mwelekeo, twende wapi, tutoke wapi. Kuwa jeshi ndivyo alianzisha yeye wazo la jeshi, na mpaka hatimaye leo Mzee Kubaga anaagwa kijeshi. Hata vitambulisho vya kitaifa alikuwa ameanza tangu mwaka 69, 68 alianza kuzungumzia mambo ya vitambulisho. Tumezungumza zungumza, tumejenga hoja na wizara na Wizara ya Taifa kujenga vitambulisho mpaka tumefikia hapa sasa kuna vitambulisho vya taifa na idara mpya imezaliwa ya kushughulika na vitambulisho vya taifa. Mzee Kubaga alikuwa na busara, alikuwa na hekima, alikuwa na mpole na anajali watu. Nakumbuka nilikuwa afisa mdogo sana, nilikuwa Kigoma, nikatumwa makao makuu mwaka 73. Kamanda wangu mkuu akasema nenda kumwona mkurugenzi. Haikuwa rahisi, lakini nikaingia ofisini mwake akanitambua. Nimetumwa kuleta vifaa vichache kuhusu Kigoma. Basi nikavibeba vile kwa mguu, kwa kichwa, na kwenda railway station hapo. Yeye anamaliza kazi, kwa bahati nzuri alinikumbuka, nimebeba mizigo kichwani. Akasimamisha gari yake, akapokea mzigo wangu mpaka station. Alijali watu wadogo, alijali watu wakubwa. Aligusa sana na alitugusa sote. Naomba nisiseme mengi. Ningependa tu kuchukua fursa hii kutoa shukrani za dhati sana, kwanza kwa uongozi wa nchi kwa jumla, Mama Samia Suluhu Hassan kuruhusu sisi vyombo vya ulinzi kufanya hichi tulichokifanya kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na uongozi wake mpaka hapa tulipofika. Kadhalika ningependa kutoa shukrani za dhati sana kwa Kamishna Jenerali aliyopo kwa kuchukua mzigo huu, kuchukua zawadi hii, kutuweza kutuzika na kuendelea kutuzika. Ningetoa mwito tu kwamba hali hii iendelee kote huko ambako tutakuwepo, huko wilayani, huko mikoani. Ni vyema sana hii hali ya familia ya uhamiaji iendelee hivyo hivyo. Kwa jumla wenu, ningependa kutoa shukrani za dhati sana kwa wote mlioshiriki nasi jioni hii. Mama Kubaga, wewe ni mama yetu, kuna wadogo zetu tunao hapa, poleni sana, kuna wajukuu, lakini hivyo Mungu amesema tulikuja bila hiari na tunaondoka bila hiari. Wenzetu wametutangulia leo. Tumshukuru Mungu kwa yote. Asanteni sana. Bwana asifiwe.
Napenda nichukue fursa hii kutoa pole sana kwa mama, watoto, familia, ndugu na jamaa na marafiki, lakini pia pole kwa kanisa kwa sababu ya kutengana na mpendwa wetu. Baba Paroko amesema tusitumie neno kupoteza. Tuko hapa kwa sababu mzee huyu maisha yake yamekuwa ni maisha ambayo tunaweza kuchukua kama mfano, na kama ambavyo mmesikia katika historia yake, ameweza kuanzisha idara hii ya uhamiaji. Pengine tunaposikia historia yake tunaweza tukafikiria kwamba lilikuwa ni jambo dogo. Mimi ni katibu mkuu, lakini nilipoingia kwenye ukatibu mkuu walikuwepo makatibu wakuu wengi kabla yangu, na ningeweza kuwapigia simu ama kuwauliza na kuwataka ushauri.
Unafanyaje kama wewe ni kiongozi wa idara ya uhamiaji na ndio imeanza kujitegemea na wewe ndio kiongozi, unamuuliza nani? Kwa hiyo tunasimama, tunakuja hapa tukichukua maisha ya huyu mzee kama mfano ambaye alikuwa na mwelekeo uliothabiti na utumishi wa umma uliotukuka. Na jioni ya leo, kwa niaba ya serikali, sisi kama watumishi wa umma tunaweza kusema tu kwamba tutaenzi maisha yake, tutaenzi yale mambo mazuri ambayo alianza kuyazungumza toka wakati ule, na pengine katika maisha yake hakuweza kuyatimiza, na sisi tuweze kutimiza ndoto ile aliyokuwa ameiona. Serikali iko pamoja na ninyi na vijana ambao tuko hapa, tuweze kuiga mfano wa viongozi hawa ambao wametuachia. Nimefarijika sana kwa sababu nimeona wazee wengi ambao walikuwa ni viongozi wa serikali, nimewaona wamo huku ambao walifanya kazi vizuri. Na katika kipindi hiki ambapo nchi yetu inahitaji kuwa salama, huu ni mfano. Kazi aliyokuwa anaifanya ni kazi nyeti sana. Wachache sana watapata privilege hii ya kusimamia usalama wa Tanzania. Wengine tumewaona hapa, wengine amepata bahati ya kusimama mmoja na wengine wako hapa, watakuwa wachache, lakini Mungu amewapa nafasi hiyo, na mpaka leo Tanzania iko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwape tena pole kwa niaba ya serikali. Mungu awe pamoja na ninyi mnapopitia wakati huu, na ninaamini kwamba neema yake inawatosha. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Afande wetu Mzee Raphael Agustino Kubaga alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 1935 katika kijiji cha Kiva, kata ya Kideleko, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, ambapo baba yake akiwa ni Agustino Raphael Kubaga na mama yake ni Monica Susan Mhina, ambapo marehemu alikuwa mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto wanne wa familia ya Mzee Agustino Kubaga. Elimu. Shule ya msingi. Mzee Raphael Kubaga alianza kusoma shule ya msingi katika shule ya msingi ya St. Paul iliyopo kata ya Kideleko, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga mwaka 1941 na baadaye akajiunga na Middle School ambapo alihitimu mwaka 1949. Shule ya sekondari. Mnamo mwaka 1950 Mzee Raphael Kubaga alijiunga na shule ya sekondari ya Minaki iliyoko wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, wakati huo huo ikiitwa St. Andrews, na kuhitimu mnamo mwaka 1956. Ajira. Mzee Raphael Agustino Kubaga aliajiriwa rasmi katika idara ya uhamiaji mnamo tarehe 3 Machi 1951 57 ambapo alipangiwa kazi ya switchboard kama operator wa simu na baadaye akafanya kazi kama karani. Wakati huo huo, kazi zote za ofisi zilikuwa zikifanywa na wazungu, yaani Waingereza wakiwa maafisa, Wahindi wakiwa makarani na Waafrika wakiwa matarishi. Mafunzo. Wakati wa uhai wake mwaka 1957 alipata mafunzo ya udhibiti wa mipaka kutoka katika bandari ya Dover nchini Uingereza. Alikuwa ni kati ya maafisa uhamiaji wa kwanza kupata mafunzo ya uhamiaji katika chuo cha usalama Moshi, hivi sasa kinajulikana kama chuo cha polisi Moshi CCP. Katika utumishi wake, Mzee Raphael Kubaga alipata mafunzo ya uhamiaji kwa vitendo nje ya nchi kama vile Uingereza katika uwanja wa ndege wa Heathrow, Pamoja na bandari ya Dover. Pia alifanya mafunzo kwa vitendo katika nchi ya Japan, Ufaransa, India, China, Korea, Italy, Australia na Uswizi. Pia alishiriki katika mafunzo ya uandikishaji wananchi na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa iliyokuwa ikijulikana kama nchi ya Ujerumani Mashariki. Kupanda vyeo. Kipindi cha utumishi wake, Mzee Raphael Agustino Kubaga alipandishwa cheo kutoka katika kazi ya ukarani na kuwa afisa uhamiaji daraja la tatu baada ya kuwepo kwa changamoto ya kudhibiti wageni kwa kutumia wageni hao hao. Kutokana na utendaji wa kazi mzuri katika nafasi hiyo, serikali ilifanya maboresho ya taratibu za utumishi serikalini na kuwapandisha vyeo maafisa uhamiaji daraja la tatu wawili, akiwemo yeye kuwa afisa uhamiaji daraja la pili. Marehemu alitumika kufundisha wenzake masuala ya uhamiaji kutokana na uzoefu wa muda mrefu na bidii zake kazini. Hivyo Mzee Raphael Kubaga aliendelea kupandishwa vyeo kwa ngazi mbalimbali hadi mwaka 1969 alipoteuliwa kuwa afisa uhamiaji mkuu katika idara ya uhamiaji, katika cheo ambacho alikitumikia mpaka mwaka 1983 alipostaafu. Michango ya kukumbukwa. Wakati wa uhai wake alishauri serikali kuimarisha udhibiti wa wageni hadi eneo la majini. Pia aliwezesha maafisa kadhaa kupata mafunzo maalum ya udhibiti wa majini kwa kutumia boti. Alishauri serikali kuimarisha shughuli za kiuhamiaji na hatimaye kufungua vituo mbalimbali vya uhamiaji ikiwemo Horohoro mkoa wa Tanga na Taveta mkoani Kilimanjaro. Alianzisha idarani timu mbalimbali za michezo kama vile ngumi, mpira wa miguu, riadha, mpira wa pete, mpira wa kikapu na bendi ya uhamiaji kwa jina la Hamahama Jazz. Yeye mwenyewe alikuwa ni mwanamichezo wa kiwango cha juu aliyepata medali nyingi na kuwezesha idara na taifa kwa ujumla kupata medali nyingi katika michezo ya Olympic, hususan ngumi na riadha. Mfano mzuri ni aliyekuwa mtumishi wa uhamiaji Makongoro Nyerere Matutu, aliyekuwa nahodha wa Uhamiaji Boxing Club na kuiletea medali mbalimbali idara yetu ya uhamiaji. Ndoa. Mnamo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 1963 Mzee Raphael Agustino Kubaga alifunga ndoa na Bi Lilian Raphael Zayumba, ambapo walifanikiwa kupata watoto watano: Agustino Raphael, Raphael Kivugu, Susan Monica, Elizabeth Mpindu na Oliver Reginald. Ugonjwa. Marehemu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo, figo na mapafu, ambapo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2022 hali yake ilibadilika na kupatwa na degedege hadi umauti ulipomkuta. Michezo. Wakati wa uhai wake Mzee Raphael Agustino Kubaga alikuwa ni mpenda michezo na aliwahi kushika nafasi mbalimbali katika tasnia ya michezo. Mwaka 1969 mpaka 1971 alikuwa mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Dar es Salaam. Mwaka 1972 mpaka 1982 alikuwa mwenyekiti wa chama cha riadha taifa TAAA. Mwaka 1977 mpaka mwaka 2002 alikuwa mwenyekiti wa kamati ya Olympic TOC. Mwaka 1982 mpaka 1986 alikuwa mlezi wa chama cha riadha taifa TAAA. Mwaka 1982 Mpaka mwaka 2002 alikuwa makamu wa rais wa Afrika michezo ya Jumuiya ya Madola. Mwaka 1983 mpaka 1986 alikuwa mlezi wa chama cha ngumi za ridhaa taifa TABA. Mwaka 1984 mpaka 1986 alikuwa mlezi wa chama cha michezo kwa walemavu Tanzania. Mwisho, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kuwa na mzee wetu Raphael Agustino Kubaga katika idara yetu ya uhamiaji. Pia tunamshukuru Mungu kwa maisha ya hapa duniani na yale yote aliyoyafanya akiwa kama mtumishi mwanzilishi wa idara ya uhamiaji. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Fight kweli immigration ni jeshi. Yaani tukiwa kujua kukaa naye. Siku ilipokuwa imepitishwa kwa jeshi, alikuwa na fahamu zake. Nikamwambia baba, immigration imekuwa jeshi. Alilia na kufurahi sana sana. Kama ndoto ambazo unazoziweka zimefanikiwa. Kwa katika siku katika muda wote alikuwa anaumwa, nadhani kuna siku ambayo nilimuona ametabasamu sana kama siku nilipoingia kwa immigration imekuwa jeshi. Kwa hiyo kwa immigration, dada yangu CGI, bado tutakuwa na nyinyi. Asanteni sana. Nimefurahi sana kuona maofisa wengi leo, wengine tutakutana barabarani tukiwa hamna uniform, kumbe ni ndugu zangu. Asanteni sana. Jamani, Mungu awabariki. Na vile vile niombe niseme tu asante kwa mama yetu. Mama yetu tumekuwa naye sana bega kwa bega, tokea baba anaumwa na mwenyewe naye ana matatizo ya magoti. Alifanya operation moja ya Moi na nyingine amefanya CCBRT, lakini bado CCBRT kidogo haijakaa vizuri. Kwa hiyo sasa tunaendelea na matibabu. Mungu akipenda ataachana na hiyo wheelchair katika jina la Yesu. Ili utembee kama vile tumezoea. Tunakuhitaji sana mama yetu sasa hivi. Tunakuhitaji sana. Asanteni sana.
Kwa wale wote waliohisi kwamba wanaojua kwamba huyu mzee aliwasaidia kwa njia moja au nyingine, ningeomba msimame. Wale wote ambao mnaelewa kwamba huyu mzee aliyolala hapa aliwasaidia kwa njia moja au nyingine, tunaomba msimame. Asante. Tunaomba msimame. Tunaomba msimame. Tunaomba msimame. Jamani, tunaomba tupige makofi kwa niaba ya Mungu ambaye alikuwa huyu mzee kwenye maisha yetu. Kwa kweli hatuna cha kumpa Mungu, ametuletea mzee ambaye kila mmoja anajua. Jamani, naombeni mkae. Asante sana. Naombeni tupige tena makofi kwa ajili ya maisha ya mzee Kubaga. Asanteni na mtatusamehe kwa kuchukulia muda wenu. Asante sana.
Wajibu umetimiza, tungetamani uendele. Mungu kakupenda zaidi, majonzi umetuachia. Watanzania tunalia, wakubwa kwa wadogo wanalia. Mpendwa, nenda salama.
Mungu amekutumia kufanya mengi mazuri kwa wengi, hey, ila haupo tena, bado niko kwenye mshtuko, labda utaamka tena, ila najua kazi yako Mungu haina makosa, haujawahi kosea, haujawahi shindwa. Tazama machozi ya wengi yanatoka kwa sababu Mungu ulimuweka duniani akiwa amebeba kusudi. Tunakushukuru kwa yote, tunakushukuru japo machozi yanatutoka, ushukuri wetu.
Umefanyika daraja kwa watu wengi. Hey, yeah. Hakika Mungu alikutumia kuwainua wengi. Tumeona vipaji vingi vikipitia mikononi mwako. Tulikupenda sana, lakini Mungu amekupenda zaidi. Pumzika kwa amani.
Wote yetu safari ni moja, hata kama tusipokumbushwa. Kifikia talala talala na machozi, tunapojifariji ni kwamba siku moja tutaonana na wapendwa uliowaita.
Kila jambo na majira yake. Wakati wa kucheka tukumbuke kuna misiba. Kuna wakati mambo huwa magumu, tunahitaji faraja yako Yesu.
Bwana wangu nifundishe kuhesabu siku zangu, nijue udhaifu wangu, nijipe moyo wa hekima. Duniani kuna mengi ya kuvunja moyo, ya kutukatisha tamaa. Nipe mwisho mzuri, siku moja nikone, nione waliotangulia. Mbinguni ni furaha, hakuna kulia tena.
Ni jema, ni jema ulilolianzisha, ni jema ulilomaliza,
Ni jema ulilomaliza, ni jema uliloamua, uyapangayo yote ni mema.
ni jema. Nasema
Asante
kwa upendo wako,
asante,
kwa muda tuliokaa wote,
asante,
tutakukumbuka daima.
asante.
Hey, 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 hey. Wanadamu tunapanga na kukadiria, ila Mungu ndiye anaamua, anajua mwanzo wa mwanadamu na mwisho wake. Yeah.
Majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi. Kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuko wa uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge Tupate kufanana na mwili wake wa utukufu kwa uweza ule.
Tusamehe. Yawezekana tunafanya yaliyo kwa akili zetu wenyewe, utusamehe. Tunasahau ya kwamba wewe upo uliyeanzisha haya, e Mungu,
Naomba shada la maua la Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji, Immigration.
timie inaumayo, yeah.
Parapanda ikilia, ishu nani atasikia? Mtu wa kwanza kusikia, huyo ndiye atatangulia. Pale nuru inapogeuka giza na kuwa kama mchezo wa kuigiza, tunatamani utoke muujiza, lakini Mungu peke ndo muweza. Siri hii umeficha kama kitendawili umetega, hakuna wa kuitegua, hakuna siri hii wa kuifichua. Mauti.